Warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna madarasa ngapi ambazo ziko hapa?
Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Nitambue uwepo wa mashekhe zetu, walimu wetu waliokuwa meza kuu, kaka yangu, rafiki yangu Sheikh Hussein Pocho, lakini pia nitambue uwepo wa mjumbe wa baraza la mashekhe wilaya ya Kinondoni, kaka yangu Mwishehe yuko hapa. Lakini vile vile nitambue uwepo wa rafiki yangu Adai Sheikh Musa Kasubi. Nitambue uwepo wa kaka yangu Zavala kutoka Cape Town, nchi ya Afrika ya Kusini, yuko hapa. Na waombeni mridhike kwa itifaki hiyo chache niloitaja kwa ajili ya kuchunga muda. Mwanawachuoni mmoja anaitwa Al-Imamu Humeidi Salimi ameandika kitabu kinaitwa Jauhari Nidham. Ameandika beti nyingi sana. Mimi nichukue beti chache kisha nimalize na ujumbe wangu nikae chini. Aliwahi kusema al-ilmu wal-jahlu huma dhiddani fa kaifa fil fuadi yajtami'ani mithaluhu kannari 'inda al-ma'i fahal yajtami'ani qattu fi ina'i wa'lam bi anna al-ulamaa qalu al-aghniya'u lahumul amwalu qad jama'u al-kunuza alfan alfa wa qad jama'na al-ilma harfan harfa walau biharfin wahidin a'tawna alfa min al-amwali ma radina. Niweke kituo hapo. Al-Imam Humeidi Salim alikuwa anatukumbusha thamani ya elimu. Al-ilmu wal-jahlu huma dhiddani, elimu na ujinga ni vitu ambavyo haviwezi kukaa mahala pamoja. Dhiddani ni vinyume viwili. Kisha akasema mithaluhu kannari inda almai, mfano wake kama unavyoona maji na moto kamwe haviwezi kukaa mahala pamoja. Mbele akaja kusema waalam, elewa ya kwamba bi anna alulamaa qalu, wanawachuoni wamesema al-aghniyau lahumul amwalu, matajiri wao wana mali nyingi sana. Qad jama'u al-kunuza alfan alfa, wamekusanya mali maelfu kwa maelfu. Wa qad jama'na al-ilma harfan harfa, lakini wanawachuoni wamekusanya elimu herufi kwa herufi. Walau biharfin wahidin a'tawna alfa min al-amwali ma radina, lau kama matajiri ingetokea wanataka kununua herufi moja ya mwanawachuoni aliyokuwa nayo kwenye kifua chake, basi wanawachuoni wasingekubali pesa au gharama ya aina yoyote kununuliwa kwa herufi moja katika vifua vyao. Mwanawachuoni huyu alikuwa anaonyesha thamani ya elimu katika maisha ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, Al-A'raf aya 96, anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi. Lau watu wa mijini, lau kama watu wa Msasani wangemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha wakawa na imani ya sawasawa, jawabu lake Mwenyezi Mungu anasema la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi, Mwenyezi Mungu angewateremshia baraka zake kutoka mbinguni na ardhini, kama mngekuwa na imani na uchamungu wa kweli. Wanawachuoni wa zamani wa mwambao huu kuanzia Bagamoyo, Mbweni mpaka Msasani yake hii, walikuwa ni wanawachuoni ambao walikuwa na imani na uchamungu wa kweli kwenye maisha yao. Wanawachuoni wa zamani hawakuwa na maelimu makubwa ya mafani makubwa, lakini elimu zao chache waliweza kuacha athari zilizokuwa njema mpaka leo kuna vituo kama hivi vya dini. Elimu zile za zamani zilikuwa na baraka kubwa kulikoni elimu za leo, na vijana wa leo wamekusanya kila aina ya fani unayojua wewe. Mustalahul hadithi wanazo, ukizungumzia mantiki wanayo, ukizungumzia sarfa wanayo, ukizungumzia nahau wanayo, kiasi ambacho mzungumzaji akisimama akikosea tu sehemu ya rafu akaweka nasbi, basi waliokaa chini kule wanaanza kutumiana message, kateleza huyo. Elimu hizo wanazo. Lakini cha ajabu, mashehe hao wa leo wamekosa baraka ya elimu zao, zimekuwa hazina impact katika jamii. Lau kama watu wangekuwa na imani, watu wangekuwa na uchamungu wa kweli, Mwenyezi Mungu angeleta baraka. La fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi. Mwenyezi Mungu angeleta baraka katika elimu za wanawachuoni wetu wa leo, na jamii ingeathirika na wanawachuoni wetu wa leo kwa sababu wana maelimu makubwa. Lakini iko wapi baraka katika elimu zao? Tunawaona watu wana maelimu makubwa, lakini ziko wapi baraka kwenye elimu zao? Mbona hatuoni athari kama walizoacha wazee wetu? Leo tumekuja katika hadhara hii ya Msasani, lakini hadhara hii ina miaka mingi kiasi ambacho wale wazee wetu waliopita ndio waliacha athari hii. Wanawachuoni wa leo baraka ziko wapi katika maisha yetu? Nilitoa mfano jana Siraja Munira. Zamani tulilelewa katika majumba Sheikh Yakub, mtoto wa mjomba, wa shangazi, baba mdogo, mtoto wa dada yako, mnalelewa katika nyumba moja, mnaishi watu 30 katika nyumba moja. Na wazee wetu walikuwa hawana maisha makubwa kwa kiwango hicho, lakini bado tulikula, tulikunywa, tulivaa, tulipendana. Na baada ya hapo kila mmoja alikwenda kuishi maisha yake. Leo una mke na mtoto mmoja, hauishi na ndugu zako, na bado maisha magumu. Kuna mahala tumefeli katika maisha yetu. Lau kama tungemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lau kama tungekuwa na uchamungu wa kweli, Mwenyezi Mungu anasema la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi. Mwenyezi Mungu angeleta baraka katika majumba yetu kama ilivyokuwa enzi ya wazee wetu zamani. Maisha ya mwambao, watu wa pwani watakuwa wanajua, Bagamoyo, Mbweni kuja Msasani, ilikuwa baada ya alfajiri wazee wetu walikuwa wanakaa nje ya majumba yao wakisoma Qur'an, na ndio maana majumba yalikuwa na baraka, kulikuwa hakuna dhiki, kulikuwa hakuna njaa katika majumba, na wala ilikuwa hakuna kubakuana wala kupigana baina ya wazazi katika nyumba. Tuliwaona wazee wetu wakiishi wakipendana katika majumba yao. Leo tulipoiacha Qur'an, majumba yetu yamekaa lumwage lumwage, nitumie Kizaramo kidogo. Majumba yamekuwa hayaelewani, ndoa hazidumu katika majumba yetu. Mtu na mdogo wake na kaka yake hawaelewani kwa sababu tumeiacha Qur'ani katika majumba yetu.
Sallu ala nabi.
Zamani tulikuwa tukipigiwa simu kwenda nyumbani kwetu huko Msanga Ngongeli kufata viroba vya mpunga. Ni nani kati ya sisi mara ya mwisho kapigiwa simu aende kwao Mbekenyela akafate kiroba cha mpunga? Nani mara ya mwisho kapigiwa simu? Lakini zamani ilikuwa wazee wanalima kipande kidogo, nusu eka, lakini walikuwa wakipata viroba mpaka 100. Mnapigiwa simu, jamani, njoeni tumevuna. Watu wanatoka mjini wanakwenda kuchukua shamba. Baraka ile kwenye maisha yetu iko wapi? Walau anna ahla alqura amanu wattaqau La fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi. Lau kama watu wangekuwa na imani, wangekuwa na uchamungu wa kweli, baraka zingemiminika katika majumba yetu. Leo tunakwenda kukopa mikopo ya riba. Mabenki tunaingia, unachukua milioni 100, 200, unakwenda kufungua biashara. Biashara haichukui miaka 3, una bankrupt, unafilisika, unasahau kwamba pengine unahisi umerogwa, kuna chuma ulete. Una milioni 100, ukifanya biashara unapata 99. Biashara inakwenda inapungua, inapungua, mwisho una bankrupt. Brothers and sisters, tumeiacha Quran. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabura. Wale ambao wanakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Quran Al-Karim, kitabu ambacho kina baraka ndani yake, wale ambao wanasimamisha sala na wakatoa vile ambavyo Mwenyezi Mungu alivyowapa, watarajie wanafanya biashara isiyokuwa na hasara ndani yake. Wenzetu wa visiwani wa Pemba, nimalize nikae chini. Katika moja ya vitu ni siri kwao, ndio maana wanadumu kwenye biashara, huwa hawakatiki kuisoma Qur'ani kwenye biashara zao. Zamani wazee wetu, ndio maana mnaona walikuwa na vipato vichache, lakini vilikuwa na baraka ndani yake. Ilikuwa unaweza ukamkuta Mwinyi amekaa msasani nje ya nyumba yake na kiti chake cha kulala, ukienda ukimlalamikia njaa, anaingia ndani, anachukua begi anakupa. Unajiuliza pesa hii katoa wapi na anakaa nje kazi yake kusoma Qur'an? Leo vijana tunafanya kazi, pesa haionekani, maana yake maisha yetu yamekosa baraka. Turudini kwenye imani ya kweli na uchamungu wa kweli. Allah subhanahu wa ta'ala ataleta baraka kwenye majumba yetu. Kijana wa Kiislamu, unaamka saa ngapi kwenye maisha yako? Zamani wazee walikuwa wakiamka mapema alfajiri, wanakwenda kuswali swala ya alfajiri, na Mtume anasema albarakatu fil bukuri, baraka zinapatikana alfajiri na mapema. Wewe kijana wa Kiislamu unaamka saa 6 mchana. Ndiyo maana maisha yetu yamekuwa magumu. Wa ilahuna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.